Nafsi yampata, lakini hebu nisaidieni simu nimtafute hapa. Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini na sisi pia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda la kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. CCM oye! Mbunge amesema hapa kuna hospitali ya rufaa, kuna x-ray. Sasa mbunge wewe mtafute Waziri Ummy, wakati na Waziri Kairuki naye anamtafuta waziri mwenzake. Majibu hapa hapa, zege hailali. Waheshimiwa wananchi, maisha yetu haya yanapaswa kujengwa katika msingi wa upendo na umoja na mshikamano. Lakini wako watu kazi yao ni kuumiza wenzao na kuchukua vya wenzao kwa kujinufaisha wenyewe. Waziri wetu wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusikiliza kero.
Kusikiliza? Sasa leo hapa mimi nitapima kero zinasikilizwa, na namna pekee ya kupima, watumishi wa serikali watakaa mkono wa kushoto, wananchi mtakaa mkono wa kulia, CCM iko katikati hapa. Na watu wa microphone mjiandae, nataka kusikiliza mnahudumiwa kama ilani na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, au mkienda ofisini mnapigwa danadana. Kwa sababu utekelezaji wa ilani ni pamoja na kutatua changamoto za wananchi, na kazi hii inafanyika kwa chama kutengeneza ilani, na ilani ni mkusanyiko wa mahitaji ya wananchi kwa lugha nyepesi kabisa kwa wakati husika. Ndio maana ni ya miaka mingapi? 5. Na Mheshimiwa Rais anapoleta pesa za maendeleo bila kubagua, na ndio maana hata nyinyi Chato mmepata bilioni 72 kwa mwaka tu huu. Ni pesa nyingi sana. Lakini hapa takwimu zimeonekana ya kwamba hata upande wa sekta ya elimu mmepiga hatua kubwa. Na wakati huo Waziri Ummy anapiga simu huyu hapa. Mheshimiwa Waziri,
Mwenezi, habari ya kazi?
njema, huko kwenye loudspeaker, usianze kunitania mimi niko kazini hapa.
Ndiyo.
Sasa niko Chato. Chato huku kuna mambo mawili, kuna x-ray ilikuwa mbovu.
Chato ipi kwanza, ya hospitali ya wilaya au ya mkoa? Ya utaifa, ya kanda?
X-ray ni ya wilayani.
Ya wilaya, ndiyo.
La pili kuna issue ya hospitali ya rufaa ile ya kanda. Mimi kama msemaji wa chama kikubwa nachojivunia nacho, na wewe ni kada wangu, chini ya mwenyekiti wetu, nataka kufuata tu kauli. Wizara yako inafanya nini juu ya mahitaji ya x-ray ya wilaya ya Chato na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda? Karibu.
Kwanza suala la x-ray ya Chato, hatuna changamoto ya x-ray kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuwezesha, Dr.
Ndio.
Samia, tumegawa x-ray katika hospitali nyingi tu za wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo wapeleke maelezo yao kwa TAMISEMI. TAMISEMI watatuletea sisi Wizara ya Afya, tutawapelekea. La pili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, tuna hela tumetenga na mkataba hazina wameshatoa exchequer ya kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo yanahitajika.
Ndio.
Kwa hiyo huo ujenzi uko on track na exchequer imetoka kama siku mbili tatu.
Haya, maelekezo ya chama yafuatayo. Mimi utaratibu wa Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya siujui, nataka x-ray Chato. La pili,
Tumepokea mwenezi.
wabane watu wa Exchequer, tuma timu yako. Tarehe 15 tunamaliza ziara, tungependa kupata ripoti ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyoko Chato, mgawanyo, utekelezaji na muda lini nakamilika.
Tumepokea mwenezi, tunashukuru. Tutafanya hivyo.
Asante sana, nakutakia majukumu mema.
Asante, kazi njema.
Asante sana. CCM oye! Nini kingine mnandai? Haya, nitafuteni wa chuo kikuu. CCM, CCM, Chama cha Mapinduzi, CCM number 1. Hata mimi ninajua CCM number 1. Haya ndugu zangu, tusikizane hapa. Nataka microphone. Siwezi kuondoka hapa bila kusikiza wanachato. Wenye matatizo simameni hapa. Watumishi mtakuwa upande wa pili, tunataka majibu. Kama una kero yoyote, sogezeni microphone pale.
Tayari mheshimiwa, maiki wanayo.
Karibu, karibu, karibu. Twende haraka, nataka saa 12 kamili muda wa mkutano kuisha.
Kwa majina naitwa Shabani Bahame, ni mkazi wa kijiji cha Mbaba, kata ya Kaniha, wilaya ya Biharamulo. Tarehe 1 mwezi wa 10 nilikamatwa na maliasili Bwanga. Baada ya kukamatwa nikapelekwa kituo cha polisi cha Bwanga. Baada ya hapo tukapewa maelekezo ya dhamana. Nikawapigia kwa kosa nilikuwa nimebeba mkaa.
Ulikamatwa kwa kosa gani?
Baada ya hapo wakatuelekeza dhamana, nikawapigia ndugu zangu wakaja wakalipa faini maliasili. Nikaja nikatolewa kituo cha polisi. Maelekezo ya polisi wakaniambia nende nikachukue pikipiki yangu maliasili. Baada ya kwenda maliasili nikaambiwa nilipe faini ya chombo changu. Nikauliza ni kiasi gani, wakaniambia 500,000. Nilikuwa sinayo kwa muda huo, ikabidi nirudi nyumbani nikajipange. Tarehe 7 mwezi wa 10 nikarudi nikiwa nimeuza shamba la Bwanga.
Ilikuwa wapi hiyo? Bwanga.
Ndio. Bwanga.
Kwa watu wa maliasili. Ndio walikudai 500,000.
Wakandai 500,000 ya faini ya pikipiki.
Ni ya nini? Faini ya nini? Yaani pikipiki inapigwa faini ya kufanyaje? Haina leseni, hauna element nini?
Yani waliniambia tu faini ya pikipiki, yani kwa sababu tumekupiga faini wewe kubeba mkaa bila kibali. Mimi walinipiga faini ya 300,000 nikalipa. Wakaniambia nitoe tena faini ya 500,000 kwa ajili ya pikipiki.
Ni polisi au ni maliasili?
Maliasili.
Nani anaitwa?
Siwafahamu kwa majina.
Mkuu wa wilaya? Ndio yuko kwenye wilaya yako?
Hapana, yuko tatizo limetoka kwenye wilaya yangu, lakini raia mwenyewe sio wa wilaya yangu.
Hiyo faini ni kwako wapi?
Ni wilaya yangu ya Chato.
Hebu na mimi nisaidie kujua 300,000, 500,000. Ni utaratibu au?
Labda nitolee taarifa hili kwamba kuna operation imefanyika na watu wa maliasili kutoka makao makuu kwenye wilaya yetu. Baada ya ile operation walikuja kuripoti ofisini, wakatupa ripoti ya operation yao. Lakini baada ya hapo kuna matatizo fulani yalitokea kwa wananchi, na baada ya kugundua kuna changamoto ambazo zilitokea kwa wananchi kupitia baadhi ya watu wa maliasili ambao sio waaminifu, tulikaa mimi juzi na wajumbe wa kamati ya usalama kulijadili jambo hilo, na kazi inaendelea kubaini matatizo yaliyojitokeza wakati operation Mganza, Bwanga pamoja na Buseresere. Hayo yote tuliyafanyia kazi, ambayo kuanzia Jumatatu tumepanga kuhakikisha kwamba maeneo yote matatu ambayo yalipata matatizo hayo, kwa maana ya Mganza, Buseresere na Bwanga, kuhakikisha kwamba kazi hiyo tunaifanyia kazi na kubaini watu gani ambao.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie tu. Hivi swala ni hebu ngoja kwanza, nina simu ya hapa ya chuo. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Mheshimiwa Waziri, bana njema, niko kwenye mkutano hapa. Mkutano wenyewe ni wa hadhara. Kwa hiyo nakuweka kwenye speaker kuuliza habari ya ujenzi wa shule. Chuo kile. Kile kilichoahidiwa kipindi kile sana.
Sehemu uko sehemu gani mheshimiwa?
Halo?
Naam, naam.
Naomba tusikizane wananchi. CCM oye. Nilikuwa namnong'oneza Mheshimiwa Waziri atoke ndani kwa sababu alikuwa kwenye kikao. Nikamwambia chomoka kwenye kikao haraka. Sikiliza maelekezo ya chama hapa. Sasa profu,
Naam mheshimiwa, nakusikiliza.
huko kwenye loudspeaker niko wilaya ya Chato,
Naam.
na wilaya hii ina ahadi ya ujenzi wa chuo kikuu,
Naam.
na chuo hicho halmashauri ya wilaya ya Chato ilitoa eneo na ikalipa fidia kwa ajili ya ujenzi wa hicho chuo.
Naam. Naam.
Niko hapa Chato, wanachato wanauliza CCM, chuo chetu kiko wapi? Na mimi nikasema nikutafute mwenye utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu Kama liko kwako au liko kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam au liko wapi, ningefurahi ukanipa majibu.
Mheshimiwa, lipo chini ya wizara yetu.
Ndio.
Sasa hivi tunajenga kampasi katika mikoa mbalimbali na Geita mojawapo.
Ndio.
Lakini kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kampasi yenyewe inajengwa Geita mjini.
Ndio.
Lakini naweza kacheki vile vile kama ametukabidhi ardhi hapo.
Ndio.